Kama alimua yule na huyo wa pili pia atakuwa amemuua, kwa sababu kiatu cha marehemu kikakutwa kwa marehemu mwingine ambaye alikufa siku chache kabla. Sasa ili tufahamisha tukajua ni yeye. Tulijaribu kumfuatilia kwa muda mrefu,
다른 혐의로 이미 수감되었다라는 건데요.
hatukuweza kupata majibu. Anazidi kutoa story, anasema
절대로 익명의 죄수 노릇을 할 수 없다.
kwa nadharia za polisi wanafikiri baada ya kupotea kwa mtu huyu, wengine wanahisi amekufa, wengine wanahisi kwamba labda yuko magereza.
90% 범인이 이미 사망했다라는
Kila mtu anafikiri anavyofikiri, lakini kupotea kwake kuonyeshi kwamba mauaji yamesitishwa, bado mauaji yanaendelea. Sasa hatujajua. Kati anazidi kutoa ile speech, mzee mzima wanamuita Kang kwa askari polisi kawaida.
봐주시겠습니까?
Basi ndo taarifa za kurejeshwa kazini zinakuja sasa. Nafikiri huyo binti Sono ndo alikuwa anakuja, yuko pale mlangoni.
분명한 건
Bwana zidi kuzungumza, naambia jamani,
이러는 범인도
muuaji anayefanya mauaji sometimes anaweza kuwa jirani yako, wakati mwingine anaweza kuwa hata ni miongoni mwa watu wa familia yako, hutaweza kumtambua kwa kumtazama.
뭔가의 가족
Basi baada ya lile somo fupi, wale askari wa kawaida waliondoka na binti ilibidi ampe taarifa kamili, akampa faili la binti aliyepotea kwa siku chache. Anasema naitwa Pangehe. Wanasema ameshafanya upelelezi wa kina kwa muda, ameshagundua pia muuaji anayefanya mauaji anafanya mauaji kwa kuchora pattern. Kuna pattern anatengeneza ya namba maalum kwa uchunguzi wao waliofanya. Sasa wanahitaji ushirikiano mkubwa pia na bwana Kang. Kang anaonyesha kutokukubali kazi.
씨는 또 다른
Lakini binti alimwambia, sikiliza, kama kuna sauti nyingine unaisikia ndani yako usifiche.
소지로
Kuna makosa alifanya mwaka mmoja uliopita, usinyamaze.
큰 폭력이다.
Ili ni agizo la chifu wa kitengo cha National Criminal Investigation kwamba ungane na sisi katika kazi hii, kwa sababu pengine huyo mtu unayemzungumzia kwamba ni muuaji rapa bado yupo na anafanya mauaji ingawa kashapoteza hadi miaka 7. Pengine ndiye anayefanya mauaji mpaka sasa, hatuwezi kujua. Kwa tunakuhitaji sana. Basi kipindi kile hata bwana Kim Yanjan pia naye aliweza kuacha kazi. Unaona ngoma hiyo. Lakini alijiunga na askari polisi wa kawaida. Na yule alikuwa katika kazi moja ya kawaida sana kufuatilia kupotea kwa binti, yani kuna mtu alipotea tu katika mazingira ya kutatanisha. Alikuwa mfanyakazi wa restauranti. Alikuwa anauza keki na vitu vingine mbalimbali, na hoteli ilikuwa ni ya rafiki yake. Rafiki yake alienda Ulaya akamwachia, lakini ghafla alikuja kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Katika upelelezi wao walifuata paka pale ambapo simu ilizima kwa mara ya mwisho. Ndo hapa Kim Yanjan, mpelelezi, askari kitengo cha kawaida tu, askari polisi wa kawaida. Sasa hapa ndipo simu ya marehemu ya muhusika aliyepotea ilizimwa ghafla.
걸린
Akawa anapiga mahesabu yake kichwa kwa haraka haraka.
차로 시속
Kama gari ilikuwa inakwenda zaidi ya kilomita 70, simu ilizimwa. Sasa kata anajiuliza ile maswali, mara simu inakuja pale kwenye gari lao. Eti unasema yuko na partner wake hapo. Okay, hamna noma. Asiye tuone bana. Pata taarifa kituo cha polisi, mtu tunayemtafuta ameshapatikana. Basi tuache hilo.
이 세상에서 오직
Tunakuja upande wa pili kwa bwana Kang. Bado alikuwa akifikiri swala la kurudi kazini, aendelee kufanya kazi na kitengo cha NIC. Lakini wakati ule alikuwa katika hospitali moja, amekuja kufanya vipimo na mkewe. Ni baba wa familia na mke na mtoto mmoja. Sasa mkewe alikuja kwa ajili ya vipimo. Sasa wakati mama yuko kwa daktari, basi mzee alikuwa anapiga piga story na mtoto wake,
할 건데
하는 거 도와줄 거야.
muuliza maswali mawili matatu, anamsomea hadithi.
강한별 요원 어서 몸을 숨기시게 시작. 째까 째까.
Basi anampenda sana mwanaye, lakini kila anapofikiri anakumbuka lile tukio la mwaka mmoja uliopita. Hichi ndio kilichomfanya aache kazi, maana kila akikumbuka anakosa amani kukaa ofisini. Sasa leo amempa taarifa arejee tena kwenye kitengo chao. Anakumbuka lawama nyingi alizipata. Hamsahau bwana Kim Yanjan ambaye pia naye aliacha kazi pamoja naye kipindi hicho. Sakata anawaza paka anatamani kuanguka. Mkewe anamuuliza kuna shida gani hani?
괜찮아?
Uko salama?
정말 괜찮아?
Vipi, uko salama?
괜찮아.
Anasema ndio, niko salama. Ni hali hii inamtokeaga mara kwa mara. Kamuuliza vipi dokta anasemaje?
프로파일러
Mama anasema haina shida, mambo yako safi, sina tatizo isipokuwa ni mjamzito. Mama na mimba ya wiki 8. Alijisikia tofauti akaja kupima, jamaa pata taarifa mkeo kumbe na mimba ya wiki 8. Anataka kuongeza mtoto wa pili.
Usiku wa sikio, meneja Kang alikuwa akifikiri sana kuhusu kesi ya binti, picha alizopewa, na nakumbuka maneno ya bibi Sono, alimweleza kabisa kwamba kama kuna sauti nyingine unaisikia usiifiche. Chifu anataka urejee kazini kwa mara nyingine.
팀장
Sawa, ilipita, tuanze upya. Kwa kitengo cha National Criminal Investigation bado kinakumbuka uthamani wake. Alishamwaga kwa kujipumzisha, sasa anawaza kurejea.
있더라.
Mkiwa anamfuata na vipi, Sono alipiga simu leo, binti Sono. Nafikiri alikuwa akimtafuta wakati ule.
하시죠, 강 팀장님.
Kama sasa tayari Mungu anakwenda kupatia mtoto mwingine, nafikiri ni vizuri kama utarejea kazini tena kwa mara nyingine.
우리가 할 수 없는
Kuhusu habari ya kuchunga nyumba, mimi na mtoto wako wa kiume tunatosha kuiangalia nyumba. Rudi kazini, pambana tena upya. Mwaka mzima bwana alikuwa afanye kazi, yani anapata shida kwa kile kitu kilichotokea kwenye ile jengo. Aliridhia swala la kurejea kazini, na mkewe alikuwa akimuuliza maswali mbalimbali.
우리 애기.
Mmoja katika swali, vipi mtoto wetu wa kike atakayezaliwa tutampa jina gani?
도촌에서 첫 실종자가 발생했습니다.
Basi tunakuja sasa kwa askari wenyewe hao walikuwa wakijadili, wanajaribu kuzungumza wao kwa wao kwamba mpaka sasa wamekwisha kufa mabinti watatu, na wakitazama tarehe zote za vifo vya mabinti hawa ni tarehe za sikukuu, yani sikukuu. Kila aliyepotea alipotea siku ya sikukuu. Lakini pia kinachowashangaza zaidi, wanapotea katika jimbo moja tu linaitwa Gyeonggi.
처음에는 맨손으로 시도하다가
Sasa hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba muuaji huyu alikuwa anafanya mauaji kwa nadharia, yani kwa nadharia za polisi wanasema muuaji huyu alikuwa anafanya mauaji kujionyesha kwamba ni best kuliko, na pia anachora pattern, yani kuna kitu anakitengeneza katika mauaji anayofanya. Kwa kuua kwake ni starehe kama starehe zingine, kama mtu anavyopiga bia nini, basi Red Bull, mambo kama hayo.
하고 있습니다.
Kwa kwake kuua ni starehe vile vile.
계획을 세워가는 거죠.
Sasa hii kesi si ya kwao, lakini inabidi waingilie kwa sababu wameshagundua huyu muuaji anakwenda kuwa kuingia katika anga la kimataifa, ni anga la taifa. Hii kazi ilikuwa ni kazi ya askari wa kawaida tu, mtu akiuawa akitekwa ni kazi ya askari wa polisi wa kawaida, lakini sasa wao inabidi waingilie kwa sababu sasa ishakuwa too much. Tunakuja upande wa pili, kituo cha polisi na kufanya kazi Yanjan.
해직 사유가 전부 이 교통사고인데?
Kuna kesi nyingine hapa, jamaa amekuwa akisababisha ajali za mara kwa mara za gari.
보험 사기다 그거야?
Wewe mpuuzi, unafikiri ni kesi za insurance hapa? Akamba hapana, sikiliza. Chief.
집에서 나온 겁니다.
Huyu bwana anatumia vidonge vya kuzuia usingizi.
검사를
Lakini pia amefanya kazi kwenye kampuni moja, na kila alipokuwa akifanya kazi kwenye kampuni basi alikuwa akifukuzwa kwa sababu ya matatizo ya kusinzia, na katika kusinzia kwake huwa anasababisha ajali. Kwa hiyo sio muuaji, isipokuwa na ugonjwa ambao unasababisha afanye mauaji kwa kugonga watu mara kwa mara. Hiyo ndo kosa. Kwa hiyo huyu mtu hatuwezi kumhukumu kama wauaji wengine, isipokuwa tunamhukumu kwamba ni mtu mwenye matatizo. Inatakiwa aache hiyo kazi, tafute kazi ambaye itamsababisha asilete madhara kwa watu wengine. Ni moja katika kesi ilikuwa akizungumzia, lakini ghafla wanakatizwa baada ya kuingia mkubwa wa kitengo cha National Criminal Investigation.
사건을
Binti anawatambulisha, jamani,
수범죄 수사팀
tunataka tuanze na kesi ya Park Sung-hyun, tunataka kushirikiana na nyie.
분석관
Hapa kama unavyoona niko na timu kubwa.
이관
Ana timu mmoja ambaye ni mtoa habari, mwingine ni Professor Lee, wanamuita Lee Han, kuna binti anaitwa Mio Mida ambaye hao wote ni timu moja kutoka kwenye kitengo cha Criminal Investigation. Wanataka kuungana na askari wa kawaida kwa ajili ya kufuatilia kuhusu kesi za huyu muuaji anayeua watu katika namna ya ajabu, isipokuwa ataanzia kwa huyu binti alipotea hivi karibuni ambaye ni binti wanamuita Park Geun-hye.
차기로 작년
Moja kwa moja binti anaanza kutoa taarifa, anasema Disemba 4 alipotea binti mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sonu, lakini pia Machi 6 alipotea binti mwingine, na pia Aprili 9 alipotea binti mwingine
3월 6일 4월 9일
통계법상.
ambaye sasa huyu Aprili 9 ndio binti ambaye ni Park Geun-hye.
프로파일.
Kulingana na taarifa zetu inaonyesha dhahiri kabisa huyu